Hallelujah.
Haleluya!
The devil is a liar.
Shetani ni malaya.
I said the devil is a liar.
Mhubiri amesema shetani ni malaya.
Anyway, when I was preaching in America,
Wakati alikuwa anapitia pale kwa Meli na Karo,
When I was preaching in America,
mhubiri anasema wakati alikuwa anapitia pale kwa Meli na Karo,
I met some guys from Zimbabwe.
Alipatana na kimutu kikiwa kimebeba simba na boya.
I repeat, I met some guys from Zimbabwe.
Hapo ndio alipatana na kimutu kikiwa kimebeba simba na boya.
Another person came from Madagascar.
Kimutu kingine kikatoka kikakuja kikampatia ze madazi na mataska.
I said I met some guys from Madagascar as well.
Na hapo sasa ndio kimutu kingine kikuja kikampatia madazi na taska.
And there is this guy who I met who was paralyzed.
Hapo ndio pia alienda akapatana na Pato akiwa na Liz,
Then also I met this other woman who had leprosy.
Na akapatana na bibi ya mwingine ambaye alikuwa anaitwa Herosi.
I met another woman who had leprosy.
Na akapatana na bibi ya mtu anaitwa Herosi.
I laid a hand on her, I prayed, and she got healed.
Hapo ndio alimwekelea mikono akamshika namna hii.
It's praying, kuombea.
Ulimshika wapi?
I laid a hand on her. I prayed, and she got healed.
Hapo ndio alimwekelea mikono akamshika namna hii.
Jesus is Lord.
Yes, thank you very much. A round of applause to him.
Yes.
Yes, and we continue. When I was at the port,
Wakati alienda akapatana na Poko.
I said when I was at the port,
Wakati alienda akapatana na Poko.
my phone rang.
Hapo ndio aliona ni ringtone.
Will you keep quiet?
I insist my phone rang.
Hapo ndio aliona ni ringtone.
Then I felt alive in my roots.
Hapo ndio aliona Alai na Lugu.
I felt alive in my roots.
Si umesema uliona Alai na Lugu?
I felt alive in my roots.
Hapo ndio aliona Alai na Lugu.
Then I told them, stop this nonsense.
Hapo ndio akawaangalia akasema ndio hawa masansi.
I told them, stop this nonsense.
Hapo sasa ndio aliangalia hivi akasema ndio hawa masansi.
I saw another woman walking by and I told her, tie the shoe.
Na hapo ndio alishika shuma.
Jesus! Apostle will hear of this.
And I told the woman to tie the shoe.
Na mhubiri akaambia mwanamke ashike shuma.
I said to the woman, tie the shoe.
Hapo ndio mhubiri aliambia mwanamke ashike shuma.
Tie the shoe. Yeah. Tie, funga kiatu. After the woman tied the shoe,
Baada ya mwanamke kushika shuma,
I felt some joy.
hapo ndio alienda akapitia Sabina Joy.
I said I felt some joy.
Akapitia Sabina Joy.